It's your girl Dizzy Queen and this is TZ Time Online TV. Leo tumekuja maeneo ya Azania huku maeneo ya Tegeta. Tumefunga safari kutoka mbali kidogo mpaka tumekuja kuonana na msanii mkongwe kwenye film au tunasema kwenye Bongo Movie. Naamini wengi mnamtambua, wengi mnamjua kwa kumwangalia tu mnamjua, lakini kabla sijaongea vingi natamani yeye mwenyewe pia angewasalimia Watanzania kwa sababu ni muda mrefu hatujamuona kwenye kamera.
Ya, mambo vipi, mambo vipi, ladies and gentlemen. I'm Senator Msungu Jemedari, mpiganaji, pastor. I'm here now.
Pastor. Limenifurahisha kidogo Pastor. Ni muda mrefu sana hatuja kuona kwenye movie za kibongo. Tuache hii Uhuru, maana da Uhuru, ukisema Uhuru sasa hivi hata mtoto wa hivi anaelewa, lakini huku kama ukisimama we kama One Army hatuja kuona ever since late Kanumba alivyoondoka, tumeona kama ukimya umetawala sana, sijui sababu ni nini.
Sio kwamba niko kimya sana, ila kimya kwa sababu sasa hivi biashara tunaofanya ya sanaa. Unajua mimi sio msanii tena, nifanya biashara ya sanaa. Ya, kwa hiyo watu wengi sasa hizi hatuwauzii sanaa kwenye CD, hatuuzi kwenye DVD. Ya, tuko tunauza online na kufanya kazi nyingine ambazo zinatusababisha tufanye kulingana na mazingira ya soko na biashara kwa ujumla. Ila wale ambao wananifuatilia kwenye mitandao wanafahamu nini kinaendelea. Ya, lakini kwenye CD watasubiri sana kwa sababu mpaka tuje tuweke sawa kwenye soko la DVD tutachukua muda kidogo, ila nipo napambana.
Umeongelea swala la mtandao, wanaokufuatilia wanajua, na tumewaona wengi wamekuja they just come forward na kusema kwamba na app yangu na nini, kama kina Wema na wengine. Labda we kuna sehemu yote ulisema au wanaokufuatilia labda kwenye Insta ndo wanapata information zako?
Kwanza sina app, lakini nikisema wanafuatilia wanajua, ninamaanisha kwamba ninafanya kazi nyingi na watu wengine ambao wako nje ya nchi yangu. Kwa hiyo wao wana produce kazi, wanafanya biashara kwenye hizo app na sehemu nyingine ulimwenguni. Kwa upande wangu, hata wakati marehemu Steve yupo mpaka leo sija produce sinema nyingi. Yaani wakati yeye yupo nilikuwa bado sija produce hata sinema moja. Nilikuwa nafanya kazi kwao na makampuni mengi tofauti, kwa sababu ni kwa bahati nzuri nilikuwa na nafasi ya kusaini mikataba kwenye kampuni nyingi tofauti tofauti. Kwa hiyo ilikuwa inanifanya niendelee kuwepo. Ila biashara na tulikuwa tukiifanya ikawa kidogo imetetereka, wateja wa kununua sinema kupitia DVD wakashuka, basi ndio maana hawakuniona.
Kuna vijana wengi sana ambao wamejitokeza. Tumeona characters nyingi sana ambazo ni mpya. Wewe kama mkongwe na ile tunasema character uliopewa, unaonaje kwamba hapa nilipopewa ni sahihi au unaona labda ningeshika character ya mtu fulani labda ingekuwa ni nzuri zaidi?
Mimi kama mimi msanii, unajua, kwa hiyo mimi msanii na sio wa leo, mimi character yoyote ukinipatia kwangu iko sahihi. Yeah, iko sahihi, lakini unajua unapokuwa kwenye set au stall au movie whatever, kunakuwa na changamoto. Yeah, kuna changamoto. Changamoto ya kwanza ni una perform na nani? Yaani unakutana naye ni nani na anaweza kucopy vipi wewe? Unaelewa? Ukiacha mwandishi wa maana script anaweza kuwa ameandika, ametoa mawazo yake, ameishia hapo. Huenda mawazo yake yakawa makubwa zaidi kuliko msanii, ikawa nzuri kwa msanii kufika ambako amefika mwandishi. Lakini pia inawezekana mwandishi akawa mawazo yake akawa yako chini kuliko huyo actor actress ambaye anakuja kuperform. Kwa hiyo kama nitaperform zaidi ya alivyofikiri mwandishi, nitakuwa nimemsaidia. Lakini kama nitakuwa na perform naye akashindwa kucope vile ambavyo mimi nafikiri kutokana na hicho ninachofanya, hiyo inaweza kuwa changamoto. Lakini kuhusu damu mpya, damu changa, wasanii wageni, kwangu mimi naona vizuri. Unajua mimi naweza kusema mimi ni ex, umeelewa? Kwa hiyo mimi nataka kuona sisi tulipambania sanaa yetu kutoka kwenye soko la kupambana na Nigeria kuuza kazi Tanzania mpaka kafikia hatua watu wakaanza kukubali kazi zetu. Basi kuanzia hapo ambapo mkubali kazi zetu, ndio kuja vizazi vipya ambavyo vitatoa sanaa yetu hapa kupeleka sehemu nyingine. Na tulipambana kwa vipaji. Umeelewa? Sisi tulipambana kwa sio elimu, ya kwa vipaji. Kwa tulikuwa tunahitaji watu ambao wana elimu ya nzuri ya kuja kutusaidia kutoka hapa kwenda sehemu nyingine zaidi. Kwa hiyo ifikie hatua tupeane support. Ili mimi nifeli, ili uweze kuniona naishi maisha mazuri, ili uone mimi nimefika kiwango kizuri, au ile level ambayo mnahitaji wasanii wafike, bila kununua kazi zao hawezi kufika. Ili mimi niende nikafanye kazi Nigeria, nikafanye kazi Ghana, nikafanye kazi South Africa, nikafanye kazi UK, nikafanye kazi nchi yoyote ambayo nahisi umefanikiwa, ni lazima kuwe na mafanikio ndani. Ingawa naweza nikaanza kuleta mafanikio nje kuleta ndani, lakini ndani kama kuna support sana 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 sana. Simaanishi mpokee hata vibovu.
Vibovu vikeni pembeni. Lakini pia kwa wasanii wale ambao wanafanya premiere, wanafanya kazi, wanafanya promotion kubwa sana, alafu mwisho wa siku unakutualika, unaalika medias, naenda kwenye hiyo kufanya coverage, watu wanakuwa na tension, alafu unaenda kukuta kazi mbovu. I say mimi kwa kweli nipo siku naweza nikavunja hata sheria, kwa sababu nitafika tatua tutakuja kupigana wenyewe. Kwa sababu yani unapoenda kufanya kitu kibovu hayasemwi mtu mmoja, tunasema wote. Yes, industry ndio inasema. Kwa hiyo mkipata opportunity zile za kufanyia kitu kizuri, fanya kazi. Ndio maana kuna watu wamekaa pembeni, unasema mbona watu hawapo? Kwa sababu kuna watu wanapenda kuwa mbele, alafu kwa sababu wanataka kuwa mbele. Umeelewa? Sio kwamba wanaweza kufanya kitu kikawafanya kuwa mbele. Kama kuwa mbele, sogea, weka mbele, watu wamekupatia nafasi. Ya siku ukichukua hatua kukamata mkono kurusha nyuma, utakaa milele au utarudi. Kwa hiyo ninatoa warning kwa wenzangu, lakini sisi kwa wadau tunaomba watupe sana support.
Okay, it's TZ Time Online. Usisahau kusubscribe YouTube yetu, TZ Time Online TV, comment, like, tuambie msanii gani ambaye unapenda umuone next, sababu leo tumekutana na Legendary. Mimi nilivyoingia tu nikasema huyu ni baba kwenye sanaa. Nimemtazama toka niko mdogo mpaka sasa. It was a very pleasure day kuonana naye. Don't forget to subscribe our YouTube channel TZ Time Online TV. Ciao.